Sam, kwema?
Ah, kwema brother.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu.
Bwana, umeliona leo pira la Ramovic? Umeliona ni pira la rangi gani leo?
Niko huyu ni mwalimu, mimi namuita mwalimu kwa sababu ni mwalimu ambaye anaenda kuintroduce vipaji vya wachezaji. Kwa sababu ukimuita mwana Yanga, hata huyu jamaa uliokuwa unafanya naye hapa press, kama alikuwa na matumaini ya kumuona Faridi Musa, ina maana atakwambia hapana. Alikuwa na matumaini ya kumuona mtu kama Shomari Kibwana, atakwambia hapana. Kwa hiyo huyu ni kocha ambaye anakwenda kuangalia wachezaji ambao anawaona wana talent ya yeye kwenda kutia ufunguo na kuwaamsha, na ndio vitu ambavyo leo au labda ukiangalia kwenye kikosi cha leo line up wakati inatoka, kuna wachezaji 8 wazawa. Wachezaji 8 wazawa katika line up ya leo. Ina maana wachezaji wa kigeni walikuwa ni watatu tu. Namzungumzia Aucho, Prince Dube pamoja na Aziz Ki. Ni kitu ambacho kilikuwa kwenye macho yangu na akili yangu. Mara ya mwisho kukiona nilikuja kukiona kwenye mechi ya wanacheza Yanga na ilikuwa mwalimu ni Nabi. Si ndivyo? Kwa hiyo haya maisha ambayo sasa hivi wanaoenda kuyatengeneza Yanga chini ya kocha wao Side Boy ni kwamba waendelee kumwamini, anaenda kufanya kitu ambacho kutengeneza uwiano wa wachezaji wale ambao wamesahaulika na kuweza kuamsha vipaji vyao kama tuliona leo. Faridi Musa anakuofa vitu viwili. Anakuofa timu unapoona na kwenda kumshambulia mpinzani. Faridi Musa anakuja kukuofa timu inapokuwa inashambuliwa, anakuja chini kujaribu kustick, kuzuia mashambulizi ambayo yanaletwa na mpinzani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kocha kaviona, lakini kocha ambaye anahitaji kuiona package ya wachezaji bora, huwezi kuja kwenda na Kibwana, huwezi kuja kwenda na mtu kama Faridi Musa. Kwa yote kwa yote, mimi naambia mashabiki wa Yanga watengeneze imani na kocha wao ili waweze kuwa nao na furaha ile ambao wameshazoea kuwa nayo.
Okay. Kuna kitu ambacho nimevutiwa nacho leo, kiwango cha Kibwana Shomari ameupiga sana leo mpira, lakini substitution ya Sheani pia nimeiona ni imekuwa ni ya moto sana. Pengine ni Yanga ya design gani ambaye anaenda kuitengeneza Ramovic, kwa sababu nimeshuhudia magoli yako vile vile ameyatawanya. Leo tumemshuhudia Baka amefunga, Prince Dube, lakini pia Mzize amefunga leo. Magoli yamebakia kama yalivyokuwa vile vile, lakini kiwango cha wachezaji ambao walikuwa wanaliliwa sana wacheze wacheze wacheze, wamejitokeza, amewatokeza, wanacheza. Wamekuwa na viwango vya tofauti sana. Tunawaona wapi hawa wachezaji wazao? Kuna kitu ambacho kimeongezeka ndani yao?
Naam, kwa sababu ukiangalia historia ya Side Boy, Ramovic huyu wakati yupo Galaxy alienda kujaribu kuwatengeneza wachezaji ambao walikuwa hawana majina, wakaja wakawa ni mwiba kwa timu pinzani. Angalia mechi 4 ambazo amecheza South Africa kwenye ligi bora, Mamelodi amesare, Kaizer Chiefs pale kachezea. Kwa hiyo ukiangalia ule ubora ambao walikuwa nao ni kwenda kuwaamini vijana ambao wao walikuwa hawapewi nafasi na makocha wengine. Aliwatengeneza, lakini management ya Galaxy walikuwa wao mfumo wao ni kuuza wachezaji, sio kwenda kutengeneza timu iweze kupata mafanikio. Kwa hiyo kocha huyu aliamua kuondoka na kuja Yanga. Yanga maisha ambayo anaanzisha hapa ndo kama yale yale, kuja kuwatengeneza wachezaji, sababu hii ni klabu kubwa tofauti na ile. Wale hawana msuli wa fedha. Dar es Salaam Young Africans wana msuli wa fedha. Mchezaji yoyote wanaweza kumchukua, lakini kocha anaamua kwenda kuwachukua wachezaji ambao walikuwa wameshapoteza matumaini. Kiwango alichokionyesha leo Kibwana Shomari sio leo. Kwenye mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa, kila mtu alikushangaa. Mitandao, social media nyingi zilikuwa zinamuongelea Kibwana Shomari kwa kile kitu ambacho amekionyesha, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kocha kuna kitu anakuja kukifanya ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Angalia anavyokwenda kuwaamini wazawa, wachezaji 8 wazawa, wachezaji watatu wa kigeni anakwenda nao kwenye lineup ya wachezaji 14, ndio 11. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naamini kabisa kocha asiingiliwe, kuna kitu anakuja kukitengeneza Dar es Salaam Young Africans.
Okay. Bwana Samu, tumalize na hili bwana. Mtani wako anashinda mechi zake, wewe unashinda mechi zako. Unaamini kuna ubingwa msimu huu Msimbazi utanukia wa ligi kuu kwa mwenendo jinsi unavyoenda mpaka sasa hivi?
Atumii bado siwezi kuwapa nafasi kubwa sana Simba kuchukua ubingwa kwa sababu yani Simba wanakuwa wako kwenye kutengeneza project, wana transition kubwa sana wachezaji ambao wanaingia. Na ndio maana mpaka leo kocha huwa hana first 11. First 11 ni kwamba ataanza na nane na nane na nane. Hana, kwa sababu anajaribu kuingiza wachezaji kuona nini ambacho wanampa, nini ambacho wanamuofa mchezaji mmoja mmoja. Shefondo Maloni tulikuwa tumemwamini kwamba ndio ana stick pale katikati, lakini Sasa hivi Chamou Karaboue anakuwa wanapishana. Ina maana nini? Bado kocha hayupo katika kuamini kikosi chake na wachezaji, kwa sababu anatengeneza, yupo kwenye project. Kwa hiyo mimi kama Sam Simba bado sina imani sana na Simba. Endapo Simba atakuwa bingwa, kwangu mimi itakuwa ni bonus, lakini mimi bado Yanga nawapa nafasi kubwa sana kuweza kutetea ubingwa wao.